Sasa hivi issue ambazo pia zinaendelea pale katika social media ni za Oga Obinna pamoja tu na former girlfriend wa kwake ama ex wa kwake Lizzy, ambaye pia kwa muda mrefu tu zaidi watu wengi tu zaidi wamekuwa wakimwingilia pale katika social media Oga Obinna kwa kuweza kuwekwa na Lizzy last year, late last year, lakini Oga Obinna tu this time round ameamua tu hata nyamaza kabisa na kuweza come out clear, kuweza kusema ama kutoa side ya story ya kwake, kitu ambacho pia kimeweza kuendelea tu kutrend pale katika social media na vitu ambavyo pia watu wengi tu zaidi hawakuwa wanajua kabisa. Kumbuke tu pia Lizzy hajaweza kuchelewa kuweza kurespond ama kuendelea kutoa tu madai pale katika social media, kujaribu tu kuweza kurespond kwa Oga Obinna. Na pale katika Insta stories za kwake ameweza tu kuweza kushangaza watu wengi tu zaidi baada tu ya kuweza kusema kwamba yeye pia aliweza kumabuse Dem wa Facebook ama tu akimwelekezea lawama moja kwa moja Oga Obinna, a statement ambayo pia watu wengi tu zaidi wameendelea kuichukulia kwa uzito zaidi, kwa sababu inaonekana baada tu ya kuwa exposed Lizzy ameamua tu kuweza hata yeye kuweza kumuingililia tu Oga Obinna, kwa sababu inasemekana tu ya kwamba kuna wakati tu alikuwa tu anataka Oga Obinna aweze kukamatwa, lakini ni kitu ambacho pia Oga Obinna mwenyewe tu ameweza come out clear na kuweza kusema tu pia alikuwa ameweza kunyamazia kabisa na kuweza kusema tu ya kwamba Oga Obinna aliweza kumabuse Dem wa Facebook pia labda tu ni kuweza kurespond katika issue nzima ambayo pia Oga Obinna aliweza kutoa madai tu hapo jana kuweza kusema kwamba Lizzy hakutaka kabisa Dem wa Facebook aweze kununuliwa gari na yeye, kwa sababu at that time walikuwa katika relationship, na ni kitu ambacho pia kiliweza kumuumiza sana Lizzy baada tu ya Oga Obinna kuweza kununulia Dem wa Facebook gari, kitu ambacho pia hajaweza confirm kama alikuwa amemkataza Oga Obinna kuweza kununulia Dem wa Facebook gari. Kumbuke tu hayo ni madai ya Dem ya Oga Obinna aliweza kutoa hapo jana, kwa sababu history yote ambayo pia Oga Obinna ameweza kupeana imeweza kumjumuisha Dem wa Facebook ndani, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kuzua reaction nyingi pale katika social media, na pia tu tumeweza kuona Lizzy pia pale katika mtandao wake wa Instagram, katika Insta stories za kwake akijaribu tu kuweza kureply kwa Oga Obinna ili kuweza kujaribu kuweza kubalance mafans wa kwake ambao pia sasa hivi wameweza kuona ni kana kwamba Oga Obinna hakuwa na makosa kabisa na hakuwa amewekwa, na baada tu ya Oga Obinna kuweza kusema Lizzy ni mwizi, ni kitu ambacho pia ni very sensitive kabisa na ni kitu ambacho pia tunakifuatilia kwa karibu zaidi kuweza kujua kutoka tu kwa Lizzy Magana ambaye pia alikuwa tu ex girlfriend wa Oga Obinna. Katika Udaku 254 achelewi kupatia story ambazo zina trend pale katika mitandao za kijamii, na make sure umesubscribe ili tukupatie story ambazo.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.